Ipokee. Hebu ipokee wakuone tena kwanza.
Baba, nimefurahi vibaya mno.
Kwa nini?
Wakati naipokea ile taarifa kwa mara ya kwanza kwenye masikio yangu, nikawa nahisi kama kuna mtu ananipigia kinanda kizuri hivi. Taarifa ya Elie Mpanzu, usajili wake kwenye michuano ya kimataifa umekamilika. Mtu anaweza akajiuliza ilikuwaje? Elie Mpanzu tulikamilisha usajili wake katika michuano ya ndani kwa sababu dirisha la usajili la ndani lilifunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa tukaanza mchakato pale na hatimaye tukafanikisha kupata vibali vyote vya Elie Mpanzu kuanza kuitumikia Simba katika michuano ya ndani, na akaanza kazi akiwa mkoani Kagera na amefanya kazi kubwa kwenye takriban mechi tatu punde tu mara baada ya usajili wake kukamilika na kuanza kuitumikia Simba, lakini bado alikuwa hajasajiliwa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu dirisha la usajili la CAF limefunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo wakati tarehe 1 inaingia, watu wanafanya sherehe ya kusherehekea mwaka mpya, watu wanapiga mabaruti. Sisi tulikuwa kwenye kompyuta tunaingiza jina la Elie Mpanzu kwenye michuano ya kimataifa. Leo tarehe 2 tunao furaha ya kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba usajili wa Elie Mpanzu kimataifa umekamilika kwa 100% na sasa yu rasmi tayari kuitumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa. Na bahati nzuri ni kwamba tumesafiri naye, maana yake ni kwamba siku ya Jumapili tarehe 5 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda kuipambania na kuipigania Simba Sports Club, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa.